Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi nikupendaye Imani Oscar Katana, nikikukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Na neno letu tunaloendelea nalo lina kichwa kinasema maagano ya damu. Maagano ya damu. Ndugu yangu mpendwa, nimeendelea kufundisha somo hili la maagano ya damu ili kipindi hiki cha Pasaka tunapojifunza kwa habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu, tunapojifunza kwa habari ya Yesu kumwaga damu yake, ili tupate kuelewa jinsi ambavyo damu ya Yesu ni ya thamani katika maisha yetu. Leo nataka nizungumze kuendelea na somo letu lenye kichwa maagano ya damu, na kabla sijakuletea neno hilo, ninaomba tulitie jina la Bwana. Ni wewe Mungu wetu tupendaye, ni wewe Mungu wetu uliye msaada wa karibu. Wewe ni ngome na mwamba ulio imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama. Hatuna kwa kukimbilia Bwana ila kwako, maana duniani tunayo dhiki, lakini Bwana umeushinda ulimwengu, nasi tutashinda katika wewe uliyeshinda, na msikilizaji wangu atashinda, kwa maana Bwana umeshinda. Katika jina la Yesu Kristo ninakubariki kwa ajili ya somo la leo, maana hakika utajitukuza na kukomboa watu wako kwa damu yako Yesu Kristo. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe. Katika jina takatifu la Yesu ninaomba haya yote nikiamini na nikiatia muhuri kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Ndugu yangu mpendwa, ninaendelea kufundisha somo hili lenye kichwa maagano ya damu. Jana tuliona jinsi ambavyo watu wanaingia kwenye maagano ya damu kwa kula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa mashetani. Mtu unakula chakula ambacho watu wamekitoa sadaka kwa mashetani au watu wamekitoa sadaka kwa ajili ya waganga. Unapokula na kushiriki chakula cha namna hiyo, tayari unajiingiza kwenye maagano ya damu. Mtu mmoja ananiambia alipewa maziwa na mama mkwe wake. Kumbe yale maziwa tayari yalikuwa yamenuiziwa, yamesemewa mambo mabaya. Yale maziwa yamenuiziwa kwamba yaweze kuleta vitu vibaya. Tukaendelea kumsihi Bwana mpaka leo yuko katika changamoto kubwa kwa sababu ya maziwa aliyopewa. Ndio maana nilisema chochote unachopewa kula, omba kwa jina la Yesu. Usile kitu chochote bila kukiombea, bila kukitakasa kwa damu ya Yesu. Ndugu yangu mpendwa, muda usingetosha kuendelea kuongelea habari ya maagano ambayo watu huingia kwa namna ya kula chakula, lakini leo acha niseme kwa habari ya maagano ambayo watu huingia wao bila kujua. Maagano ya damu ambayo watu huingia wao bila kujua. Haya ni maagano ambayo hufanyika pengine wewe ukiwa mchanga sana, au wewe bila kujua ya kwamba wazazi au watu waliokulea unapokuwa umezaliwa wanakichukua kitovu chako wanakikata na kuchanganya na vitu fulani fulani. Yamkini wanachukua kitovu chako na kukipeleka kwa mganga. Yamkini wanakichukua kitovu chako na kukusemea maneno fulani, au wewe kabla haujazaliwa wanakuingiza kwenye maagano ya ukoo wako, kwenye maagano ya mizimu ya mababu. Ndio maana unaweza kuona koo zingine hakuna mtu hata mmoja anasoma, koo zingine hakuna hata mtu mmoja anatoka kimaisha. Watu wote wanaishia level fulani, wanaishia kunywa pombe, wanaishia kulewa, watu wote wanaishia katika ufukara uliopindukia. Kwa nini? Kwa sababu kila mtoto anayezaliwa anaingizwa kwenye maagano ya damu kabla yeye hajajua.
Mtu unaingia kwenye maagano kabla wewe haujajua, maana haujui wao walikuwa wanaamini nini. Ndiyo maana Yesu alikuja ili aweze kuwasaidia wote walioteswa, wote waliosetwa, wanaonewa na Ibilisi bila mipango yao, ya kwamba wazazi wako walifanya maagano na maadui kabla wewe haujazaliwa. Lakini asubuhi ya leo ninayo habari njema ya kwamba unaweza kukataa maagano yaliyofanywa na wazazi wako ukajiingiza mwenyewe kwenye agano la damu ya Yesu. Sikiliza nikwambie, ni kweli kabisa, mtoto unapozaliwa kimwili unakuwa umeunganishwa na damu ya baba yako, unakuwa upo katika chaini kwenye damu ya ukoo wako, vinasaba vya ukoo wako, uko kwenye ukoo wako, vinasaba vya damu yako vipo kwenye ukoo wako. Lakini unapokuwa unaamua kuingia katika agano jipya la Yesu Kristo, sikiliza nikwambie, unaondoka kwenye lile agano la kale, unaondoka kwenye lile agano la wazazi, unaingia kwenye agano jipya la Yesu Kristo, unaingia kwenye agano jipya la Baba yetu wa mbinguni, unaondoka kwenye agano la damu ya ukoo, damu ya vinasaba, unaingia kwenye damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo. Imeandikwa katika Yohana Mtakatifu sura ya 3 na ule mstari tukisoma ule mstari wa 5, anasema Yesu akajibu, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Huo ndo mstari nilikuwa nautaka. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Ulipozaliwa katika mwili, umezaliwa sawasawa na wazazi wako walivyokuzaa, sawasawa na mipango ambayo wazazi wako walipanga, sawasawa na maagano ambayo wazazi wako waliyapanga. Ndio maana unaweza ukawa unapambana, wenzako wanatoka, lakini wewe kwa kuwa umekataa wokovu wa Yesu unafurukuta, hautoki, maana hauwezi kutoka, uko kwenye maagano. Na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Ulizaliwa kwa mwili katika maagano ya familia yako, hivyo unatenda na kuenenda kama mwili. Sikiliza mbinu ya kutoka asubuhi ya leo, anamalizia Bwana Yesu anasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Haleluya! Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ndugu yangu mpendwa, umezaliwa kwa mwili, umeteseka miaka 40, miaka inakwenda, maisha yako yako vile vile, hakuna chochote kinachobadilika. Magonjwa yako nyumbani kwako kama ndio kituo kikuu cha magonjwa, haupati aweni. Familia yako magonjwa yanapokezana, ni kwa sababu umezaliwa kwa mwili na wewe ni mwili. Uko ulimwengu mwingine unaitwa ulimwengu wa roho. Huu ulimwengu unapatikana kwa kutubu dhambi zako na kuziacha. Huu ulimwengu unapatikana kwa kukimbilia kwa Yesu aliyemwaga damu msalabani. Unasema, Yesu nisaidie, ninaondoka kwenye maagano niliyoingia kwa namna ya mwili, kwa kuzaliwa katika ukoo, kwa kuzaliwa katika familia. Ninajiunga na ukoo wa damu ya Yesu, ninajiunga na baraka za Ibrahimu, yeye aliyeambiwa kile utakachokitazama kitakuwa cha kwako. Najiunga na baraka za Ibrahimu, baraka za Yesu Kristo, baraka za Daudi, baraka za wafalme, baraka. Biblia inasema ninyi ni ukuhani wa kifalme, ninyi ni wafalme, ninyi ndinyi miungu. Ziko baraka ambazo Bwana amewaandalia wampandao. Paulo anaandika anasema, mambo ambayo jicho halijapata kuona na sikio halijapata kusikia, mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Uwa mmoja wanaompenda Bwana. Acha anasa zako, acha dhambi zako, acha uovu wako, kimbilia kwa Yesu. Yeye anao uhai, yeye anayo damu mpya, anayo damu mpya. Ataiondoa damu ya kale, damu yenye mikosi, damu yenye gundu, damu yenye umasikini. Biblia inasema alikuwa masikini ili sisi tuwe matajiri.
Damu hiyo ya ukoo ikiondoka, Yesu atakupa damu mpya, atakupa damu ya ufalme, damu ya kuheshimika, damu ya ushindi, damu ya baraka. Mungu wa mbinguni akusaidie kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila nguvu za giza zilizoingia bila mipango yako na zikuachia asubuhi ya leo, utoke katika vifungo vya kutokuelewa neno. Neno linahubiriwa, unakaa hauelewi. Leo funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Utoke katika kifungo ulicho nacho, toke katika mateso ulio nayo, toke katika ugonjwa ulio nao, toke katika shida ulio nayo. Funguka kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Unafunguliwa, unatoka ukiamini, ukatubu dhambi zako, ukasema Yesu nisaidie, yeye atakuokoa na kukufanya upya. Utaondoka katika maagano yaliyopita na utakuwa katika agano jipya la damu ya Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni na kubariki, Mungu wa mbinguni na kuinue. Pendwa msikilizaji wangu, siku hii ya leo iwe ni siku ya baraka kwa ajili yako. Pendwa wangu, ikiwa unabarikiwa na kipindi hiki na unapenda kipindi hiki kiendelee kuwepo hewani, unaweza ukanitumia ujumbe kwa 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Nitumie ujumbe kwa namba hiyo na uniambie ya kwamba utakuwa unatoa kiasi gani cha sadaka kusapoti kipindi hiki. Nataka mambo haya yaendelee. Injili ni bure, lakini namna ya kuipeleka injili sio bure. Toa sadaka yako ili uweze kubarikiwa, ili uweze kujiunganisha na madhabahu ya Mungu, ili uweze kujiunganisha na huduma hii, ili uweze kufunguliwa katika mateso yako, na bila shaka Mungu atakusaidia na kukupa hatua nyingine. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Ni mimi mtumishi wa Bwana Mwinjilisti Imani Oscar Katana. Barikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Amen.